Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Karibu tena, karibu katika siku ya leo. Mungu anatupatia this opportunity tukuye katika ibada ya leo. Umekaribishwa ndugu yangu, umekaribishwa na kusalimu na kusalimu na nasalimu wageni wetu wa mpya. Karibu, karibu katika channel ya watakatifu. Hautakuwa disappointed. This channel is the right channel for you. Tuna mafundisho, tunafundisha, tunajitahidi kurudia katika msingi wa Biblia. Ni channel ya waenda mbinguni. Kama unataka kwenda mbinguni, this is the right channel for you. Umekaribishwa na ninawasalimu ninyi nyote wageni wetu wa mpya, karibu karibu, you are welcome katika channel ya watakatifu. Haleluya! Leo tena nitaenda tujifunze juu ya ubatizo. Haleluya, tujifunze juu ya ubatizo. Mbele ya kujifunza ubatizo, tutaangalia maana ya ubatizo ni nini. Haleluya! Lazima uelewe na tutambue maana ya ubatizo. Tusikuwe vifolofolo, batu wa kufolofolo tu juu fulani alibatizwa, juu baba yangu alibatizwa, juu pastera aliniambia nibatizwe, na we ubatizwe. Hapana, lazima ubatizwe ujue kwa nini ulibatizwa. Sisi tulibatizwaka habakutuexplain mzuri, tukafolofolo tu, bakatuambia kama ukipokea Yesu Mwokozi wa maisha yako tu ni akisha njoo upitu unabatizwa. Hapana, jifunze ndugu yangu, jifunze. Lazima ujue nabatizwa kwa nini. Njoo maana mimi nasemaka usikamate decision mbio mbio ya kwenda juu pastor anakuambia you have to baptize. Leo leo unaokoka na leo leo unabatizwa. Hapana, unapasha ujue ni kwa nini unabatizwa. Mungu akubariki. Maana ya ubatizo, maana yake mkuu ni kumimina maji mengi au kumuzamisha kabisa mtu katika maji mengi. That's the meaning of baptize. Njo maana yake ndugu yangu mpendwa. Baptize ni kumimina maji juu ya mtu au kumzamisha kabisa mtu ndani ya maji mingi. That's the meaning of baptize. Njo maana ya ubatizo ndugu yangu mpendwa. Na ulazima, njo maana nikwambia you have to know why do we baptize. Unapasha kuuliza na kumwambia mtumishi ule mwatakwambia akubatize, muulize makestio, kwa nini unanibatiza na kwa nini nibatizwe? Lazima uelewe ndugu yangu mpendwa Mkristo, maana ya ubatizo na kwa nini nibatizwe. Kwa nini sibakie bila kubatizwa, nimpokee tu Yesu kwa Mwokozi wa maisha yangu na dasi hivi naishia pale. Ndugu yangu mpendwa, ndakubeba katika maandiko. Mi napendaka maandiko sana na kila evidence naitoshaka hapa muneno la Mungu, na mi sipendaki kubishana na watu, tunaingiaga pa muneno la Mungu. Ndio maana unaonaga kila siku nakuyaga na maverse, nakuya na maverses na kupatia evidence. Ikala chini, soma hizo mavasi, ziandike, uzisome na ulize sasa Roho Mtakatifu akupatie revelation. Haleluya! Biblia inatuambia kama neno hili, neno ni kioo, ni kioo chetu na ni taa yetu ya kutembea nayo katika miguu yetu. Kama uko Mkristu hautembei ndani ya neno la Mungu na utembei na hiki ambayo ni kioo, ndugu, utaanguka pabaya. Utakuwa Mkristu wa kujina, utakuwa Mkristo ambayo uko tu pale wanakuuliza maana ya ubatizo. Wengi sana wanasemaga maana ya ubatizo, ubatizo ni kufa na Yesu na kufuka na Yesu, au ubatizo ni kuondolewa dhambi. Sikia nikwambie leo, nitakuya kukwambia.
Nitakuya kukwambia ubatizo maana yake, nishakwambia. Sasa why do we baptize? Na kwa nini Mkristu akishapokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yake, akishakiri, akisha sasa aende kubatizwa? Kitu cha kwanza ni agizo la Yesu Kristo. Aliacha akatuagizia, akasema katika maandiko ya Mathayo, twende ndani ya maandiko ya Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 mpaka 20. Tasoma. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru nyinyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Haleluya! Ni agizo Yesu aliagizia, akawaambia wanafunzi wake, nendeni katika ulimwengu mzima, dunia mzima, mfanye watu kuwa wanafunzi wangu na muwabatize kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Ni agizo toka mbinguni, ni agizo ya Yesu alitupatia. Ndiyo maana mtu akiokoka lazima apite katika maji mengi, lazima abatizwe. Ni agizo. Tutaangalia ingine kitu. Tunafuatilia step ya Yesu. Haleluya! Kwa nini tubatizwe? Tunabatizwa kwa sababu tunafuatilia step ya Yesu. Yesu alifanyaka nini? Batoto yake walifanya nini? Biblia inatuambia Yesu alikuwa mtakatifu. Ndio maana na sisi tuko tunajitafuta kila siku, tunajitahidi kuwa watakatifu sababu alikuwa mtakatifu. Tunajitahidi kuwa wanyenyekevu kwa sababu Yesu alikuwa mnyenyekevu. Tunajitahidi kuwa watu wa kutii. Tunajitahidi watu wa kunyenyekea sababu Yesu wetu alikuwa mnyenyekevu. Lazima tufate step ya Yesu, tufate mguu wa Yesu. Ndio maana lazima tubatizwe. Kwenda katika maandiko tena ya Mathayo sura ya 3 mstari wa 13 mpaka 16. Inatuambia seme hivi. Mathayo nasema nini? Acha nikusomee ndugu yangu. Haleluya. Wakati huyo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumziwia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu. Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itakavyo kuitimiza haki yake yote. Basi akamkubalia, naye Yesu akabatizwa. Haleluya! Tunabatizwa sababu Yesu wetu, Mungu wetu alibatizwa. Tunafata step ya Yesu. Hakuna gisi. Haleluya! Ufanye kazi ya Mungu, umtumikie Mungu pasipo kwanza ubatizwe kwanza. Ufate kwanza step ya Yesu mbele kwanza. Yesu ende kufanya anze mission yake. Yesu alianza kwanza kubatizwa. Haleluya! Ingine tena ni mfano wa kufa na Yesu na kufufuka na Yesu. Haleluya! Kama gisi watu wanasemaka, ubatizo ni kufa na Yesu na kufufuka na Yesu. Sio tu hiyo hiyo tu, akini ingia ndani na ufunuo tena za revelation. What do you need to baptize? Nibatizwe juu ya nini? Oh, haleluya! Lazima ukuwe capable, ukuwe able kuexplain watu, uambie jua nini tunabatiza watu na jua nini lazima ubatizwe. Biblia inatuambia aseme ni mfano wa kufufuka na Yesu, wa kufa na Yesu na kufufuka na Yesu. Haleluya! Twende katika Yohana 6 mstari wake wa 3 mpaka 5. Niko na kuletea ma evidence zote zote, usome neno la Mungu inatuambia nini. Haleluya! Inasema Hamfahamu ya kuwa sisi sote tulibatizwa katika Kristu Yesu, tulibatizwa katika mauti yake? Haleluya! Sikia, mi napenda neno la Mungu sana. Neno liko clear, inatuambia tunabatizwa sababu ni mfano wa kufa na Yesu na kufufuka na Yesu. Haleluya! Ndugu mpendo, unaweza kuwa ushakasikia hii mafundisho, lakini Roho Mtakatifu siku ya leo alinisumbua asubuhi, nililamuka kanambia wende ku YouTube ambie watu maana ya ubatizo. Ndugu, napasha kukuya mimi ni mtu mwenye nakuwaga na tii sauti ya Mungu. Ni mtu nakuwa na tii sauti ya Mungu, nikasema yes sir, Jesus I'm going. Taenda kuambia watu. Unaweza kuwa ulifundishwaka, unaweza kuwa ulisikiaga mafundisho. Leo tena Yesu anakuja kuletea mafundisho siku ya leo ya ubatizo. Lazima uelewe ubatizo ni nini. Na tena kingine kitu ni kutii agizo la Yesu. Haleluya! Agizo ya Yesu tunatii ile yenye Yesu alituambia, tunatii. Command is a commandment. Hallelujah. Is the commandment. We need to be baptized. There is no way you are a Christian. Haiwezekani kwa Mkristo hauyabatizwa. Unangoja nini? Unangoja nini ndugu yangu wewe mwenyewe huyabatizwa? What are you waiting for? Anatuambia ni agizo, ni commandment. Sharti we have to do it. No, hakuna seme tumeka fata agizo lenye Yesu alituagizia na ulitii. Haleluya. Twende katika maandiko Mathayo 7 sura ya 24 mpaka 27. Oh Jesus, you are so good Jesus. Thank you so much. Turudie katika msingi wa Biblia. 2026. Ndugu yangu mpendwa, lazima kanisa murudi katika msingi wa Biblia. Msingi wa Biblia mumeiwacha. Msingi wa neno la Mungu mumeliacha. Ndio maana lazima turudie. Let's go back for the foundation of the word of God. Tusikie neno la Mungu inatuambia nini. Mathayo inasema nini? Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 mpaka 27. Mathayo wangu iko wapi? Nampenda Mathayo sana. Haleluya. Haleluya. Bwana majeshi anasema nani? Mathayo 7 sura yake ya 24 mpaka 27. Anasema seme hivi: basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili. Ukisikia agizo la Mungu, ukisikia agizo Yesu alituagizia, unafanana na mtu mwenye akili. Lakini ukikatala ubatizo, ukipinga ubatizo, wewe ni mpumbavu. Biblia inasema ni watu ni wapumbavu. Anasema utafanana mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Yo, mvua ikanyanyusha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, asianguke, kwa maana misingi yake imewekwa kwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye, atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Biblia inasema upumbavu, situkani watu. Biblia inasema huyo mtu mwenyewe anakosa kutii maneno ya Mungu, kukosa kutii agizo la Mungu, anafanana mpumbavu. Lakini akitii maneno ya Mungu anakuwa ni mtu mwenye busara, mtu mwenye akili. Haleluya! Na juu ya nini tubatizwe, ndugu yangu? Kwa maji mingi. Ubatizo wa kweli ni ubatizo gani? Biblia inatuambia ubatizo wa kweli tunapasha kufollow ule ubatizo Yesu alibatizwa. Yesu alibatizwa katika mto wa Jordan kwa maji mingi. Hapana kaletwa ubatizo tuka hapa kukichwa, ndugu yangu.
Kama ulibatizwa kale ka ubatizo kapa kamaji ungali mtoto, huyo sio ubatizo ndugu yangu mpendwa. Kwendo ubatizo wa sahihi, ubatizo wa kweli, ubatizo ni maji mengi. Haleluya, maji mengi. Yesu alibatizwa mu maji mengi. Yohana alibatiza mu maji mengi. Hapana tule tubatiza na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, maji tu. Hapana. Sikia nikwambie ubatizo wa kweli. Wende katika Mathayo sura ya 3 mstari wa 16. Mathayo tumsome, anasema nini? Mathayo sura ya 3 mstari wa 16. Anatuambia seme, naye Yesu alipokwisha kubatizwa mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikafunguka, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Oh, haleluya! Utasikia maana Yesu wakati alibatizwa katika ubatizo wa maji mengi, Yohana kaona Roho anashuka juu ya Yesu. Haleluya! Ubatizo. Mitume na yao mitume. Angalia mitume, ndugu mpendwa, walibatiza maji mengi. Mitume. Huyo ubatizo, kuna ubatizo ni ubatizo gani? Madini ingine sitaki kusema. Kuna madini ingine nakwambia bana batizaka mtu kuma ngulungulu. Ngulungulu sijui pipa. Pipa ya mafuta, ndugu mpendwa. Ubatizo wa bongo. Wrong, banatia mafuta, banabatiza mtu. Bengine wanabatiza sijui na bendera. Bengine ubatizo uko mwingi ndugu mpendwa. Lakini ubatizo sahihi ni ubatizo wa maji mengi. Haleluya. Wende uangalie na mitume balibatiza mitume. Mitume balibatiza. Yohana 4 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Yohana. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Hiyo ni Mathayo. Mnihurumie ndugu mpendwa. Sikia ni Yohana ndugu. Twende kwa Yohana. Yohana anasema nini? Oh, haleluya. Kitabu cha Yohana Mtakatifu. Kitabu cha Yohana Mtakatifu. Injili ya Yohana. Injili ya Yohana Mtakatifu inasema nini? Oh, haleluya. Yohana 4 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia ya kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza. Biblia inasema lakini Yesu mwenyewe hakubatizwa bali wanafunzi wake. Angalia mfano namna gani wanafunzi wake walibatiza. Si tunaonaga mamuvu. Si wanatengenezaga mamuvu za Yesu. Si unaonaga gisi banaonesha gisi walibatizwa kwa maji mingi. Hapana tu maji tu. Ndugu yangu, kimbia wende ubatizo, ubatizo wa sahihi. Hawezi kwenda kubatizwa tu ubatizo kwa hivi. Hakuna mbingu utaona. Angalia na kanisa la kwanza fasogi si walibatiza. Namna gani walibatizwa? Matendo ya mitume, mitume gisi walitembea, wakatembelea ile maagizo. Roho Mtakatifu akawaambia namna gani watabatiza. Twende kwa mitume, Matendo 8 sura yake ya 37 mpaka 38. Mnihurumie jameni, Kiswahili changu, Kiswahili cha Burundi. Wa Tanzania msinicheke. Ah, haleluya. Matendo 8 37, 37 to 39. Inasema Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Kisha walipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo, yule towashi asimuone tena. Basi alikwenda zake akifurahi. Sikia gisi mitume walibatiza. Filipo alibatiza naye kwa maji mengi. Haleluya! Sasa tuangalie sasa juu ya ubatizo.
Hapa njo kwenye Roho wa Mungu anasisikitiza. Ndugu mpendwa, kubatizwa sio unajua watu wengi wanasemaka ubatizo, aseme nikibatizwa ngo zambi zangu zote zinabakia muna mai. Hapana, huwezi kwenda kubatizwa wakati wewe hauyatubu zambi zako. Maji hayo ya ubatizo, ile maji mengi ile, hiyo maji ya osea, ile maji ya riviere, ile maji ya swimming pool haiwezi kukuondoa zambi. Muondoe mkichwa chenu, wa ndugu wapendwa, kama ile maji wakati ukiingia mwa ile maji, watu wengi wa Kristo wanasema kama ile maji ni kufa na Yesu ndio na kufufuka na Yesu, wanasema zambi zako zinabaki katika maji. No way. Hau kama utaenda kubatizwa na uko na zambi zako, kitu cha kwanza unapasha kufanya, ndugu mpendwa, ni kutubu. Mtumishi wa Mungu, mfanye huyo mtu atubu. Acha kurashi kwenda kumwambia yende abatizwe eti zambi zake zitatoka mwile mai. Hapana, sio hivyo. Zambi zake hazikutoka kumai, atabakia hivyo na zambi zake. Analala mumai, bana mutumbukiza mumai na anatoka muzambi mumai, na ile tu zambi zake zingali tu pale, zile zambi zingali zina mungoe. Why? Because mtumishi wa Mungu ulirashi kwenda kumubatiza mbio mbio. Mtu anabatizwa leo leo, leo leo anaokoka leo leo today, kisha unambeba kubatiza. Aya, tubu, mupatie muda mtumishi wa Mungu I decide, ajue maana yake ya ubatizo ni nini. Usiende kumubeba kumubatiza, kumbeba aseme oh, mimi nishaona mtumishi umoja leo leo mtu anabatiza na leo leo mtu anaokoka na leo leo mtu anaenda kumbatiza. Hapana, sio hivyo. Nilimwambia kwa nini unafanyaka hivyo? Sababu ule mtu haya decide, is not decide yet. Lazima afundishwe kwanza ubatizo ni nini. Si wote tulifanya kama erere, tulienda kubatizo, tunabatizwa tu sababu watu wanabatizwa na si tubatizwe, kwa sababu juu unaitwa Mkristo ubatizwe na wewe ubatizwe, lakini hawakutueleweshaga kutuambia tunabatizwa kwa nini na why do you need to be baptized. Ndugu, mupatie mtumishi wa Mungu, usiende kurashi kubatiza watu ile yenye mko mnahubiri watu kuwambia seme wanabatiza mazambi zenu zinabakia mumai. No is wrong. Sikia nikwambie kitu chenye kinafanyaka zambi za mutu zitoke, chenye kinafanyaka zambi za mutu zifutike, zambi za mutu ziondoke, zambi za mutu zianguke, ni damu ya Yesu Kristo. Mtu anakuya anakubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha yake. Akishakubali kuwa Yesu mwokozi wa maisha yake, step ya pili anatubu. Step ya tatu akishatubu, unaenda sasa kumubatiza. Na kisha tubu. Usiende kumubatiza iko na zambi zake, kisha utamwambia zile zambi sasa zitaenda kumwangika pale mumai. No, sasa damu ya Yesu iko nafanya nini? Damu ya Yesu haitakuwa na kazi sasa, ile mai ndio itakuwa na kazi. Hapana, tunabatizwa kwa sababu ni agizo la Mungu. Anatuambia ni stamp, ni agizo, ni kutii, ni step tunafata. Nimemshoze na kwenda kukamata meza ya Bwana, ni agizo aliagiza, akaacha na tuagizia. Akina kutuagizia kama ukibatizwa njo zambi zako zinaisha. Zambi za mutu zinatokaka na damu ya Yesu. Ngoja nikupe verse. Zambi ya mutu inatokaka na damu ya Yesu. Mutu akisha tubu, akishamaliza tubu, damu ya Yesu, wita damu ya Yesu inashuka na rehema za Mungu na msamaha wa Mungu unashuka na damu ya Yesu inamtakasa. Ikisha mtakasa sasa, anaenda sasa kubatizwa, anaenda kutii, anaenda kukamata agizo la Mungu. Oh, haleluya! Twende katika Waibrania sura yake ya 9 mstari wa 22. Shida ni juu neno la Mungu amulisomi wapendwa. Neno la Mungu, Biblia inasema nini? Kwa nini Biblia inatuambia hivyo?
Hatubatizwi kwa sababu tuondolee zambi. Maji ile ya swimming pool, osea haitoshaki ndugu mpendwa. Ile osea, ile lake, ile Tanganyika ile yenye munaendaga munajitumbukiza, ase zambi zako zitabakia mumai. Batumishi wa Mungu, badilisha yo mahubiri. Muko wanaambia watu asema ukienda kwa ile maji. Sasa unaenda kumubatiza kwa nini? Unambatiza kwa nini? Damu ya Yesu unaiachia wapi? Damu ya Yesu, msalaba wa Yesu, kazi ya Yesu alifanya msalabani, unaiachia wapi? Uko na ua kazi ya Mungu na kazi alifanya msalabani na ile damu yake, au ipati value? Sio ile mai ile itafanya kitu. Oh, mi tutasema mi ni kinywa, ni instrument Roho Mtakatifu kwa ananiambia niseme, sababu watu wengi tumetoka kumsingi wa neno la Mungu. Tumetoka, kanisa mingi imetoka kumsingi wa neno la Mungu. Mi nitaongea ushike usishike, ukikatala mi nakamata ni agizo. Mungu ananiambia ambia watu ile maji wanaenda kubatizwa sio njo natosha zambi. Yenye natosha zambi ni damu ya Yesu. Na muache kubatiza watu, kupeleka watu kubatizwa wakati hawayatubu zambi zao. Musirashe kupushi mtu kwenda kubatiza, muache kwanza atubu, muache kwanza akiri, muombe msamaha, omba damu ya Yesu ishuke, mutakase, yende sasa abatizwe, atimize ahadi ya Mungu. Twende tuangalie Waebrania sura yake ya 9 mstari wa 22. Oh, Yesu tusaidie. Lazima turudishe injili ya kweli, injili ya mitume na manabii. Tuangalie Yesu alituagizia nini, tuangalie Yesu alitembea nini. Msingi wa neno la Mungu umeacha. Mungu we, Mungu wangu nisaidie, nipe mwisho mzuri kuliko mwanzo. Waebrania sura yake ya 9 mstari wa 22. Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwanga damu hakuna ondoleo. Pasipo kumwanga damu ya Yesu hakuna ondoleo la zambi. Zambi za mutu zinasamehewa na damu ya Yesu, inamtakasa. Ikishamsafisha anavuta, anasafisha, anatakasa. Ni damu ya Yesu, sio maji njo inatakasaka mutu, sio mafuta njo inatakasaka zambi za mutu, sio ile maji yenye mnaenda kubatiza watu. Batu mnaenda kubatiza kule, twende kule, maki unamubeba mtu na zambi zake kwenda seme azita. Njo maana batu wengi bako wanafungiwa mbingu, mbingu hazifungiwi, zinafungiwa sababu alienda kubatizwa na zambi zake. Anajikuta kwenye hukumu ya Mungu, anajikuta hukumu, banakwambia zambi zako hujatubu. Yeye anasema mbona nishakatubu wakati nilibatiza, bali naambia zambi zangu zitawakia mumaji. Anakuambia uyatubu zile zambi, zile zambi uzazitubu. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu ananiambiaka aseme kufanya kiri damu ni zambi, ngo haifai Mkristo. Mama, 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 nilisikia roho ya Mungu alitoboka, nikamwambia unasema nini? Mtu akiokoka afanye kiri damu. Anasema ukiokoka tu, ukishakiri kama Yesu ni Mwokozi wa maisha yako, zile zambi za mama, mama, nilisikia tu roho ya Mungu alinitia makali. Nikamwambia mafundisho gani unafundisha ndugu mpendwa? Lazima afanye kiri damu, lazima. Oh, Watanzania munihurumie. Kiri damu lazima akiri, atubu. Kiri damu inatakiwa. Tubu zambi zako, kiri zambi zako ndugu yangu, sababu hizo zambi za asili, zambi unaweka ile zambi inakuwa ni nani? Inakuwa ni kitu kitakufungia mbingu. Ni zambi zitakuwakia mu maisha yako, hazitatoka, itakuwa kama ni stamp. Akili ukikiri katika kinywa chako na mtumishi wa Mungu anakomea, anaomba damu ya Yesu inakutakasa na zambi zako zote zinafutika. Haiko ile maji. Turudie msingi wa neno la Mungu. Yohana wa kwanza sura ya 1 mstari wa 9. Yohana wa kwanza inatuambia nini? Haleluya! Lazima turudie msingi wa neno la Mungu. 2026. Twende kumsingi, turudie msingi. Tusipotee ndugu. Soma neno la Mungu. Shida ni neno la Mungu, watu walisoma kitabu. Neno.
Neno watu washatupa, walishaacha. Ndio maana misingi ya uongo imeingia mkanisa. Twende katika Yohana wa kwanza sura yake ya kwanza mstari wa 9. Yo, Jesus help me. Nisaidie Baba, hii message nilete. Hii neno lako watu wabadilike. Watu watubu dhambi zao. Basi ngwe wakati wanaenda kubatizwa, njoo waseme dhambi zao zibakie mule mai. No way. Hazitabakia, zitabakia. Mpaka ulikiri, kiri hizo dhambi. Yohana wa kwanza sura yake ya kwanza mpaka 9. Twende, andika ndugu. Andika, andika, na mimi niliandikaka. Na mimi niliandikaka wakati nilifunuliwa, niliandika katia chini nikasoma, nikapata neno. Isi natuambia. Aseme nini? Oh, haleluya. Nisaidie Yesu nipate waraka wa kwanza sura inasema seme hey. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wetu. Sasa kitu gani kinasafishaka? Kitu kinasafisha ni damu ya Yesu. Ndugu, kiri dhambi zako. Kama uyakiri dhambi zako, ndugu yangu mpendwa, ile batizo ulibatizwa haifai ndugu yangu, ni ubatizo wa bongo. Ile ubatizo ulibatizwa, ndugu yangu mpendwa, ubatizo wa bongo. Usibatize na tubatizo twa utoto. Aseme nilibatizaga. Kuna mtu ananiambia mimi nishakabatizwa tangu ningali mtoto mdogo, nilibatizwa kwa ubatizo wa Katolike. Nilisikubishana na yeye, nikamwambia hivi, hauyabatizwa ndugu yangu. Biblia ituambie tubatize watoto. Hatubatizaki watoto benye hawana ufahamu. Batoto hawajui mabaya na mazuri. Haupashi kubatiza mtoto. Ni wale bakule ngambo yetu njo wanabatizaka watoto. Ndugu mpendwa, watoto banakuwaka wanabakonsantre, I don't know what to say. Jesus help me. Banakuwaka wana nini? Banakuwaka wanawaweka wafu. Consecration. Banawekaka watoto wafu. Sisi hatubatizi. Yesu hakutuambia tubatize watoto. Alituambia muwaweke wafu. Kama gisi wakati Yesu alizaliwa walimuweka wafu. Angalia, watu wote walizaliwa mu Biblia waliwaweka wafu. Sasa naye Yesu mwenyewe alimuweka wafu. Bakamwombea, bakamkonsantre. Sasa wewe unabatiza mtoto. Kama ulibatiza kale ka ubatizo ka maji kidogo, ka ubatizo ka utoto, ndugu, wende ubatizo na ubatizo wa sahihi. Wende ubatizo na ubatizo wa maji mingi. Ubatizo ni hivi sasa, wanakatala kubatiza watoto. Unajua kwa nini banabatiza watoto? Kwa sababu mtoto hajui, hajielewi, atakomala tu nilibatizaka mubukatolike kule. Hauyabatizwa, naambie ndugu yangu, hauyabatizwa. Wende ubatizwe, Roho wa Mungu ananiambia kabatizo ubatizo sahihi. Pata mafundisho juu ya ubatizo na uelewe maana yake ya ubatizo. Mbele ya kubatizwa kwenda kwanza ufundishwe. Tubu zambi zako kwanza, kiri zambi zako. Ukishazikiri njoo wende ubatizwe. Kisha ubatizo, kuna ubatizo mwingine wa moto. Takuya nikufundishe nikwambie, kuna ubatizo mwingine wa moto. Niangaliaka nilishaingia makanisa za wagana. Angalia gisi wagana. Mungu we, vitu vya wanafaa kama ni ubatizo, kama ni concentration ya mtoto, kama ni makutime zao. I don't even know. Huzuni sana, kutime imeingia mpaka ndani ya kanisa. Banakamata mtoto wa Ghana, banakamata wanamupakala bunga mkichwa, bakisha mpakala bunga mkichwa ngonjwa kumkosa. Ah, mama yangu we, niliangaliaka nikahuzunika sana, nikasema Mungu, mbona kanisa lako limechafuka mpaka na vitu vya tradition vinaingia ndani ya kanisa. Ulisikia Yesu alimpakala bunga, ulisikia Yesu alimpakala bunga, banapakala bunga yote mkichwa bana mpakala. Niliangalia, niliingia mwile wa kanisa wagana, nilishiwa. Nikasema please Lord, saidia watoto wako. Bametoka kuneno lako, bametoka. Hata Biblia ikitwambia kasema walikuwa wanawapakala mabunga, banabatia. Nikawauliza wale wagana, sasa mwe mna concentrate watoto wae.
Ile ni ubatizo na ile ni kuconsacrer watoto wetu. Ndio maana tunapakalaga bunga. Bunga ni mfano wa kuzee. My God. Yesu, sikusemaka nikanyamanza, nikasema my God. Tusaidie Yesu. Murudie mu msingi wa neno la Mungu. Murudie mu msingi. Tubu zambi zako, kiri zambi zako ndugu, na usiende kubatizwa mbio mbio. Ule pastor kwambia uende ubatizwe mbio mbio, akubebe kurasha au yakuwa tayari. Be ready. Tena utubu zambi zako na usizirudie. Njoo uende ubatizwe. Benye wanaenda kubatizwa ni watakatifu, sio watu wenye zambi. Sikia ndugu yangu mpendwa, mwenye anaenda kubatizwa anakuwa ishakuwa mtakatifu, anatembea mu utakatifu. Akisha kutembea mu utakatifu ndio anaenda kubatizwa. Huyo mtu nilimuuliza akanambia, mimi nabatiza watu leo leo, akiitika juu atakufa kesho. No. Hapana. Lakini mwache kwanza atubu, mwache kwanza ikale, asikie neno, afundishwe. Mufundishe manake ubatizo, ajue manake, a decide. A decide. Si wote tulibatizwa kama ubatizo kama mbili tatu because we didn't know. Hatukujua. Tulibatizwa, tulikuwa muzambi. Ndugu mpendwa, batu wanabatizwa na akitoka kubatizwa pale pale anatoka naenda kunywa pombe. Si biko watu wanakuwa hivyo, naenda kufanya fête. Yes, there's a people that doing that. Anafanya fête, alishatoka kubatizo, anapita anaenda kufanya fête, anakunywa pombe. Na tunarudi, anarudia mubusharati. Na kuambia tulibatizwa kasie na tulikuwa muzambi. Unabatizwa, unaonesha tu watu nibatizwa na mie, na mimi baone nibatizwa, na wanakupatia certificate. Bakisha kupatia certificate, unarudia mu maisha yako ile ile ya zamani, ya tangu zamani. Why? Because hatukujua maana ubatizo ni decision, ni step ingine ya kukamata ya sanctification. Ya sanctification, ndugu mpendwa. Ni step ya sanctification ya kuingia mu utakatifu, katika utakatifu na utakatifu. Mahali patakatifu patakatifu. Ile step ile ya kubatizwa. Step ya kufuata ni sanctification. Ni sanctification mimi nakwambia. Because pale ukitembea mzuri na Mungu, ukitembea mzuri na Mungu, ukiishi maisha ya utakatifu, unaenda kubatizwa. Chenye kinafuata ni kubatizwa sasa. Ubatizo wa moto ambao ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ubatizo wa moto. Njoo pale wanasemaka amefika mu sanctification. Amefika kama pale kwenye Paulo alisema, mimi sio tena mimi naishi, mwenye naishi tena ndani yangu ni Kristo. Paulo alifika mu sanctification. Ndio maana wakati ukibatizwa ni step ya kwenda mu sanctification, ni step ya kwenda katika holiness, ni step ya kwenda katika utakatifu. Ukielewa maana ya ubatizo ni step. Huzuni sana, mtu alibatizwa anabakia gisi alivyo, anarudia muzile uchafu wake, mwile vitapishi vyake, mwile zambi zake. Ile ile siku walimubatiza akakuwa mtakatifu. Akisha ubatizo, kichwa chake, subconscious yake inamwambia aseme ulibatizwa, zambi zako zilibakia mumai, zambi zako zikabakia, sasa za kufata ni zambi zingine new zenye utafanya. Because hakujua, alienda tu kubatizwa na subconscious yake inamwambia wewe zambi zako zimetupwa kale katika maji. Ndio maana watu wengi wanafunga midomo yao, hawataki kukiri, hawataki kutubu zambi zao, banaishi muzambi zao sababu wanajua tu ile maji nikiingia tu na zambi zangu zitasamehewa bila kuzikiri. Sikia nikwambie ndugu yangu, zambi zinaishaka wakati mtu akizikiri. Zambi zinaishaka mtu akizikiri. Hapana kupiga magoti we peke, kwenda kwa mtumishi wa Mungu mwenye kona roho wa Mungu, kiri zambi zako. Kama uliwaka, sema mimi niliwaka, mtumishi wa Mungu. Kama uko msharati, sema mtumishi wa Mungu, mimi ni msharati. Kama uko mwizi, mtumishi wa Mungu, mimi niko mwizi. Kama uko muongo, mtumishi wa Mungu, niko muongo. Niliwaka, mimi ni mchawi. Mtumishi wa Mungu, naleta uchawi wangu, njoo ubu, njoo kukiri. Kama ukiri hizo zambi, zile zambi zingali na Kutawala ziko na nguvu. Wengi sana wanakatala kuzitubu juu anajua nikienda kwa ile mai sitaki jua nikitubu hizi dhambi zangu nikizikiri, hapana, taenda nikienda tu akinibeba tu ile mai kubatizwa na ile mai itanisafisha na dhambi zangu zinaishi. No way. Utaenda na dhambi zako, utabatizwa na dhambi zako, utaingia mumai. Ile ubatizo haitakuwa na impact yoyote, ile ubatizo haitakusaidia, ile ubatizo haiwezi na ijulikane na Mungu haijui. Ubatizo wa kweli wenye Mungu anakubali ni ubatizo wa kutubu zambi. Apre unaenda kupita kumai, unaenda kukamata agizo la Mungu. Sikia, wakati Roho wa Mungu alishuka wakati wa mitume, Roho wa Mungu akashuka, watu wakasema tufanye nini? Bali bambia mutubu zambi zenu, mukisha tubu mwende mubatizwe kwa jina la Yesu. Step mbili balibambia mambo mbili. Uanze kwanza mutubu zambi zenu, mukiri zambi zenu, mulimuua Yesu, mulimuua mkamkatala Yesu. Baadaye mukitubu mwende mubatize. Biblia inasema bakatubu, sawa balitubu bakapita na batizo. Yohana na hivyo hivyo aliita kizazi cha nyoka, akawaambia mutubu. Wakati bakasikia Yohana alikuwa na upili, bakachomwa moyoni, bakasema Yohana, tufanye nini Yohana? Yohana akamwambia mutubu na mukiri dhambi zenu na mubatizwe. Bakabatizwa. Sasa unaambie, kwa nini si tumegeuza maandiko? Kwa nini hatusomi neno la Mungu? Neno la Mungu ndio maana nasema kama walizitwist. Umezitwist ndugu yangu, wende utubu dhambi zako, ukishazikiri, ukishazitubu, njoo wende ubatizwe. Kubatizwa sio njoo kusamehewa dhambi. Ubatizo sio kusamehe dhambi, zinasamehewaka na damu ya Yesu, gisi nilikwambia. The blood of Jesus. The blood of Jesus ni damu ya Yesu ndio nasameheaka mtu dhambi. Pale mtumishi mweko na roho ya Mungu njoo pale anakuombea. Ukienda kutubu, kukiri mbele ya mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu anakuombea msamaha. Akisha naita damu ya Yesu, rehema za Mungu na damu ya Yesu inakuwa inakutakasa, inasafishwa na zile bile Biblia inasema ya kale inasamehewa. Pale tunaanza kuitwa nini? Mtakatifu. Lakini wakati ungali na dhambi zako za siri, ase naenda kubatizwa, ngo zitabakia mumai? Never. Na zitabakia mumai, utaishi mzambi zako, kisha utajikuta hukumu ya Bwana. Utajikuta kwenye kiti cha hukumu ya Bwana. Utajikuta Yesu atakwambia batakusabilia zile mzambi, zitasabiliwa humu, batakufungulia kitabu cha kile kitabu chako. Kila mtu yuko na faili yako, batakufungulia faili yako, utakuwa surpris. You be surprised kuona gisi watakwambia your sin, watakwambia this sin ulikatala kuitubu, ulingoja wakati ni nani bakubatize njoo itaondolewa. Haukuikiri, unabakia nayo kama siri yako, kama akaunti yako, kama gisi unawekaga franga zako mu akaunti unaweka, njoo gisi ile zambi itabakia, haitakutoka mpaka mtumishi wa Mungu aikiri, na mpaka mtumishi wa Mungu aikurombee msamaha na ukiri, na damu ya Yesu ikutakase. Ile maji haitakasikaki, ile mafuta haitakasaki damu ya Yesu. No, haikuwa inatakasa zambi. Basi Mungu akusaidie. Kama uyabatizwa, kwenda haraka sana ubatizwe. Kama ulibatiza kale ka ubatizo ka utoto, mimi nilibatiza, mimi nilikuwa Catholic nikabatizwa, lakini nilikalaga chini. Uniulize nibatizaga jua nini? Siwezi hata kujua. Mimi kitu najua nakumbuka tulibatizwaka tu tukavala nguo mweupe na kisha apre wakatia kama maji basi finish. Lakini kwa ufalme wa Mungu, kwa ufalme wa Mungu sikukwata au hata Mungu ajue ubatizo. Ili nibidi ndugu yangu mpendwa kwenda Mungu akanipush, you have to go and baptize again. Nikawa na katara hiyo sauti, nikawa nasema sasa kubatizwa, si nishabatizwa kule kwa Katolika, si nishabatiza huko, nikakia kujikuta niko na ubatizo mpili. Yes, because God, Roho wa Mungu alinipush kwenda ubatizo na ubatizo wa maji mingi, kwenda ubatizo na ubatizo sahihi, kwenda ubatizo na ujue maana yake ubatizo. Njoo nikabatizwa, na apre kubatizwa nikajazwa Roho Mtakatifu, nikabatizwa na nguvu za Roho Mtakatifu apre kukamata huyo batizo wa kweli. Mungu Next time nitakuja kukufundisha ubatizo wa moto. Ubatizo pale kwenye mtu anafika mu sanctification. Pale kwenye mtu avalaki nguo pasipo Roho Mtakatifu kumwambia. Hawezi kuvala nguo, hawezi kutembea mpaka Roho Mtakatifu amwambie tembea au bakia, usibakie. Sanctification, utakatifu, holiness. Pale ndio kwenye mtu anapasha kufika. Ndugu mpendwa, jitahidi wende ubatizwe tena ili uingie mahali patakatifu pa patakatifu, ili uingie mutakatifu, uingie mu holiness. Yesu anakuja kuchukua watu walibatizwa katika ubatizo sahihi. Yesu anakuja kuchukua watu walibatizwa katika ubatizo wa maji mengi. Yesu anakuja kubatiza katika ubatizo wa kweli, wenye walitubu, wenye walikiri dhambi zao, wenye walikiri na wakabatizwa na wakasafishwa na damu ya Yesu Kristo. Ndugu yangu mpendwa, Mungu akusaidie sana. Basi mimi namaliza na nawa mikono yangu. Mungu hata niulizaga damu ya mtu. Shika sawa, usishike sawa. Mimi nimaliza kazi na kwa na titu sauti ya Mungu kwenda waambie watu ubatizo wa kweli. Nikasema Mungu, haya watu si wanajua, si washafundishwa ubatizo, waseme wende waambie watu ubatizo wa kweli ni nini. Barudie mu msingi wa neno la Mungu na watumishi ya Mungu, barudie mu msingi. Mie namaliza kazi yangu na nawa mikono yangu. Mungu ataniulizaga damu ya mtu. Hii maneno tunakuwa tunahubiri usiku na mchana. Neno la Mungu tunakuwa tunahubiri usiku na mchana. Njoo yenye itakujaji. Batakwambia kale kamama kamalineti kanalalamika, kale kamama kabitambala, kale kamama kale kanaenda kila siku mu YouTube. Ndugu, unafikiri mimi nakosa kazi? Niko na kazi. Lakini juu Roho wa Mungu ananikosesha amani. Na mimi na titu. Shika usishike. Ukikatala pinga usipinge. Kama hutaki, if you don't want it, leave it. Biblia inatuambia nini wakati wa mwisho? Anatuambia iseme hivi: wakutubu endelee kutubu, wakukatala endelee, muendelee kutenda dhambi na endelee muzame kabisa. Zama kabisa mwile dhambi. Baki tu kwa ule ujinga, baki tu kwa ule upumbavu. Wenye Biblia inasema. Biblia inasema sema nini? Mwenye atatii maneno yangu atakuwa mtu mwenye akili, mwenye busara. Akili mwenye atii atakuwa mpumbavu. Usiwakie mjinga wa kudanganyiwa tu. Ni batizo kale ka ubatizo kadogo kabuta inatosha. Yesu wangu tusaidie. Ndugu, Mungu akusaidie. Mimi sitachoka kulalamika. Sitachoka kulalamika. Sitachoka. Ndasema mie na nawa nafanya kazi yangu. Siku Yesu anakuya, mimi najiendea mbinguni na nafuata yenye Biblia inaniambia nifuate. Na mimi nitatembea katika kutii. Kutii yenye iko ndani ya Biblia. Hapana yenye nilifundishwa na mtu. Roho Mtakatifu na yenye iko ndani ya Biblia. Na ndakamata, naendelea kukamata msingi. Mungu akusaidie ndugu. Rudi ndani ya msingi wa neno la Mungu. Kwenda ubatizi. Tafuta mtumishi wa Mungu. Tafuta kanisa ya kweli. Kwenda utubu dhambi zako ndugu mpendwa. Zambi zako zitasamehewa ukizikiri, ukizitubu. Ukishazitubu, ukishazikiri, batakusamehe. Damu ya Yesu iko pale, iko na kazi. Damu ya Yesu haiyaisha. Damu ya Yesu ilitiririka juu yako. Damu ya Yesu ilimwagika juu yako. Damu ya Yesu iko pale juu ya kukusafisha na rehema za Mungu. Lakini soon, soon the grace of God itaondoka. Rehema za Mungu zitaondoka. Na wakati utafunga macho yako, rehema ya Mungu itafunga. Rehema ya Mungu itafunga. Ile damu ya Yesu haitafanya kazi mubafu. Ile damu ya Yesu haitakufuata kukaburi. Ile damu ya Yesu haitakufuata sasa utakuwa mkitanda cha hospitali ushakufa. Damu ya Yesu haitakufuata kumochari. Damu ya Yesu itakufuata wakati unaikiri dhambi zako, unazikiri, unazitubu dhambi zako. Damu ya Yesu inatumikaka kwa watu wenye uhai. Basi Mungu akusaidie. Baba, nakuja mbele zako Baba, nimenawa mikono yangu. Naenda kushukuru sababu Mungu wewe ni Mungu. Unaendelea kusema na watoto yako Baba, mimi najua watakatifu biko wanasikia. Na wewe Mungu unatafuta tubaki watakatifu. Baba, turudie mu msingi wa neno lako.
Tumgie msingi wa neno la Mungu, turudie katika agizo lako, turudie katika agizo uliagizia mitume, na sisi ukatuambia nendeni muwatize watu kwa jina langu Yesu Kristo, muwabatize kwa maji mengi, muwafanye kuwa wanafunzi wangu. Baba, mimi natii, naenda kuacha huyu mama, huyu baba mwenye anasikia mafundisho ya leo, musaidie Mungu, babatize katika ubatizo wa sahihi, batoshe kwa ule ubatizo budogo budogo wa maji bali batie hapa. Mungu museme naye, zungumza naye, yende abatizo ubatizo wa kweli. Baba, nakushukuru sababu Mungu unaenda kutenda miujiza na maajabu. 2026 unaenda kuamsha maroho za watoto yako. 2026 unaenda kutembeza watumishi wako katika nani, katika kutii neno lako, katika msingi wa neno la Mungu. Unaenda kusaidia watumishi wako, wanaenda kusimama, kanisa niko naona zinasimama, watatembea katika msingi wako. Naona watumishi wa mama, unaamsha wa mama, wa baba, wa kaka, unawaamsha watoto, watatembea 2026 katika msingi wako wa neno la Mungu. Jesus, thank you because you're going to do it. Na utafanya, na ulishahakikisha utafanya. Wengi wataamka kiroho, wenye wamelala wataamka kiroho, watarudia kumsingi wako. Kanisa ya England, kanisa ya Amerika, kanisa ya Canada, kanisa ya Australia, kanisa ya Afrika, Asia, watarudi kumsimamo wako. Biblia inatuambia wakati wa mwisho wengi watatembea, wengi neno lako litahubiriwa mataifa mzima. Oh, haleluya! Jesus, saidia watoto wako. Yesu wasaidie. Benye abayabatizwa ubatizo wa sahihi. Baba, acha wapatie roho, baguse maroho zao, waende wabatizwe ubatizo wenye ulituambia, ukatuambia, ulituagizia. Baba, nakushukuru. Thank you Jesus. You are wonderful Jesus. Thank you Father Lord my God. Musaidie huyo mama. Tusaidie Kristo. Endelea kutuzungumzia tena zaidi. Endelea kutuongelesha tena zaidi. Endelea kunipatia mafunuo tena zaidi. Endelea kunipatia nguvu na upako wako. Endelea kuhubiri usiku na mchana. Watu watoke katika ujinga wa neno la Mungu. Haleluya. Asante Yesu. Wewe ni Mungu na utaendelea kuwampitia jina la Yesu Kristo.